Mambo, leo tunazungumzia michepuko, michepuko ya kike. Kabla ya kuendelea, ninawaomba kusubscribe, kucomment na kulike katika chaneli hii. Jamani, michepuko ya kike, wengi mna kasumba mbaya mno. Wewe mwanamume kashakwambia kwamba na mke na familia, amekupa muda wa kupiga ama au atakupigia mwenyewe, lakini wanawake wengi sio waelewa. Unakuta unapiga simu, una mfululizo, unatuma message ili mradi tu mwanamke aone na ugombanishe ndoa yao au mahusiano yao. Jamani wanawake, hiyo tabia sio nzuri, acheni. Kwa sababu gani? Mtu kashakwambia ukweli. Shukuru Mungu mtu anayekwambia ukweli. Wengi wanaficha, ukimpigia simu usiku kazima simu, anakukatia simu, mara akakublock, mara akafanya hiki, umeona? Lakini mwanaume ambaye amekwambia ukweli, mshukuru kwanza, nakupenda na kujali na kuheshimu, na ndio maana akakwambia ukweli hata kama na mke. Sasa wanawake sisi hatuna roho ile ya uvumilivu, hatuna roho ya kupendana. Hebu mpende kwanza mwanamke mwenzio ambaye yuko ndani, unamchukulia bwana wake. Cha kwanza. Cha pili, kuna wanawake ambao wakiambiwa mapungufu ya mwanamke mwingine, wao huwa wanafurahi na wanaona kama vile wanapendwa. Jamani, hupendwi wala nini, na hiyo huyo mwanaume ana matatizo. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kuongea mapungufu kwa mwanamke mwingine, mapungufu ya mke wake ya ndani. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Mwanaume akiongea mapungufu ya mke wake na kuja kukwambia wewe, yani huyo epukana naye na muogope na mkimbie. Huyo hakufai. Kwa sababu leo ameongea hivyo kwako na ya kwako kesho ataongea kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo utakiwa uangalie. Au labda leo unamtoa mwanamke mwenzio unaingia wewe, kesho atatoka wewe ataingia mwingine. Ndo hayo tu, ndo ushauri wangu. Yes. Sister D. Bye bye.